Piga cha Meddie Kagere kwanza, piga cha Meddie Kagere.
Hamna kama Mayele.
Ziba jicho moja kwanza, ziba jicho moja kama Meddie Kagere.
Hamuna kitu.
Piga sako, piga sako, piga sako.
Mtazamaji wa SYLI Classic TV, habari njema inakuwa ni mzuka Ryan. Niite BREEZY_presenter, mchongo wote uko hapa na mbanga zote ziko hapa. Kama unavyojua, kesho tarehe 30 Aprili pale Benjamin Mkapa, dabi itapigwa kati ya Simba na Yanga. Leo tulipata nafasi ya kuzungumza na wadau wa michezo pande hizi hapa. Bana, ungana nasi mwanzo mwisho.
Kuna Simba mbili.
Zanyena tano tu tunawatosha sababu
Mayele yupo.
Nilipata nafasi ya kufika kitaani ambapo wapo washabiki wa Simba na Yanga. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Nasibu Mr. Karinyo.
Kalinyo, huyu ndo Mayele.
Huyu ndio Mayele mdogo huyu.
Ana uwezo wa kufanya kama Mayele au
Yaani anaweza zaidi yani.
Unaweza kutuonesha kidogo?
Naweza nikamwambia akapiga kama Mayele akapiga.
Basi mwambie.
Haya, Islam piga kama Mayele kwanza. Simama hapo. Piga kama Mayele kwanza. Piga kama Mayele. Unaona vitu vyake hivyo? Yaani ndio anavyodonoa hivyo yani.
Lakini hatujamuona vizuri.
Piga tena kama Mayele. Piga kama Mayele.
Dogo hajui lolote huyu.
Islam. Ona.
Dogo hajui lolote.
Islam anajua, wewe usiseme kwamba ajui.
Aipige saboti ya huyu dogo hajui lolote.
Unaona anamkimbilia mwandishi wa habari.
Sawa, vipi kesho kuna mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unazungumziaje mechi hii?
Mimi nakwambia kesho ni kama kawaida yake Fiston Mayele ahadi yake anaitimiza kesho yani. Sababu aliahidi yeye na Mungu na Simba lazima aijeruhi tu kawaida yake yani.
Kwa kesho tutarajie magoli mangapi kwa Yanga?
Kesho ni 2-1 au nungi yani.
Yupo shabiki mwingine wa Simba?
Niko na mwana Simba hapa kwani?
Unaitwa nani bro?
Naitwa Gideon aka Osman Sako.
Kesho na cheki kuna dabi moja ya hatari sana. Unazungumziaje mchongo wa kesho?
Mchongo wa kesho hao wenzetu wakijitahidi sana itakuwa draw na hapa watakuwa wamepambana. Yeye na 100% hawezi kutoboa pale kwa Simba. Na uhakika hawezi kutoboa wala Mayele, hakuna cha Mayele cha nani, wote wataingia kwenye mfuko. Hakuna mfuko.
Mnawafunga kesho.
Na wafunga kesho.
Sasa shabiki wa Yanga, mimi tunataka tuzungumzie kidogo kuhusu mwanao huyu hapa.
Funga.
Maana nimeona kama ana style fulani za Mayele, sijui nani. Anaweza kufanya zaidi.
Huyo anaweza.
Huyu mtoto ana umri gani?
Ana mwaka mmoja na miezi miwili.
Ni nani amemfundisha hizi style? Au mara nyingi huwa unaenda naye kwenye
Yeye mwenyewe alikuwa anaangalia kwenye TV anavyofanya na yeye anafanya hivyo hivyo yani. Sio kwamba ni mtu amemfundisha wala nini. Ni yeye mwenyewe kaangalia anavyofanya Mayele na yeye akaanza kupiga piga, ni swala la muda, ndio hivyo kazoea mpaka sasa hivi yani.
Ni muda gani ameanza kufanya hivyo? Labda imechukua muda sana, labda mwaka mzima.
Amna, sio mwaka yani, ni kama tangu Mayele aingie tu yani hapa Tanzania. Na mtoto alivyomuona naye akawa anapiga kama Mayele.
Lakini sababu kubwa imekuwa ni wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga.
Ni mimi sababu kubwa yani, kwa sababu mimi ndio shabiki wa Yanga damdamu, ila mama Kayoyo yeye ni wa Simba, mimi ni Yanga.
Kwa hiyo mtoto amefuata Yanga.
Mtoto lazima afuate baba.
Oh, Islam. Anaitwa Islam.
Anaitwa Islam.
Islam. Mambo. Mambo. Aise, mtazamaji wa SYLI Classic TV, huyu ni mtoto ambaye anaweza kufanya staili tofauti tofauti na umri wake ni mdogo sana, lakini ameweza kuonyesha staili tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwenye timu ya Yanga. Na kesho kama unavyofahamu ni dabi ambayo itakuwa inaendelea kati ya Simba na Yanga tarehe 30 April pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nadhani utakuwa umesikia vizuri kupitia kwa bro ambaye ana mtoto ambaye anafanya vitu vya tofauti. Usisahau kusubscribe, comment na kushare SYLI Classic TV. Ni BREEZY_presenter.